Mama mmoja akanitafuta akaniambiaje, mtumishi wa Mungu, mimi sivai sisuki hayo marasta, sivai mawigi, sifanyi chochote kitu kingine. Je, nina uwezo wa kusuka nywele zangu halisia na hatimaye nikawa bado katika msingi na kusudi la Mungu? Sikiliza sasa nikuelekeze katika mfumo huu ndugu yangu. Kulingana na maandiko kibibilia, kusuka ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kabla hujaondoka sikiliza, kabla hujaenda pembeni sikiliza, sikiliza. Najua labda umeshaanza kuona huyu anaongea vitu gani. Nisikilize tu ukapate kunielewa kwanza. Kwa nini nasema hivi? Zamani za kale, nyakati huko za Misri, Wanaisraeli wanatoka Misri, wanatoka huko, wanatoka kule. Zamani zile za kina Paulo, mawigi yalikuwa hayapo. Zamani zile za kina Paulo, hizi nywele bandia zilikuwa hazipo. Iko hivi, hizi rasta, mawigi, hizi nywele bandia zimekuja hizi nyakati hizi za karibu karibu hapa, lakini nyakati zile za kina Yesu za kina nani zilikuwa hazipo. Sikiliza sasa maandiko yanasemaje. Sikia ile andiko linasemaje. Sikia. Nitaenda kukusomea kwenye Biblia. Tena kukusomea katika kile kitabu kinachoitwa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Sikiliza Biblia inachokisema. Inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele. Mama, dada, nywele yako halisia unapoichukua kuiweka huku na kuichukua na kuiweka huku, ukatengeneza mabutu, ukatengeneza twende kilioni, ukatengeneza sijui mtanijua, sijui staili yoyote kwa nywele zako halisia, kibiblia unasuka. Kibiblia unafanyaje? Unasuka. Sasa andiko halijasema nywele bandia, haijasema wigi, lakini inasema kusuka moja kwa moja. Kusuka ni kusuka tu, haijaangalia kwamba ni nywele halisia ama si nywele halisia. Nikusomea andiko lingine, Petro wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Sikiliza, inasema hivi: kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Yaani kufanyaje? Kusuka nywele. Sikiliza mama, nyakati hizi watu walikuwa hamna rasta, hamna hayo mawigi. Leo ndo hizi nyakati zimekuja, lakini nataka nikwambie katika Yesu Kristo, kusuka nywele halisia si sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kusuka nywele ambazo si, yani kusuka nywele zako halisia ni mapenzi ya shetani, si mapenzi ya Mungu. Na kusuka nywele kutakusababisha utaikosa mbingu. Unaweza kusema imekuwaje? Ngoja nikusomea andiko la mwisho kukuonyesha unabii utakao kupata baada ya wewe kuendelea kusuka hizo nywele zako halisia. Alafu nikupe ushuhuda wa dada mmoja. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya. Yani huu ni ushuhuda wa kile kitakachokupata siku ile utakaposimama mbele za Mungu, utakapopata hukumu, ni kitu gani kitakachoenda kukupata. Isaya sura ile ya 3, Isaya sura ile ya 3, nitasoma mstari ule wa 24, nitaenda nao mpaka mstari ule wa 26. Sikiliza haya maandiko. Isaya sura ya 3 mstari wa 24 hata mstari ule wa 26. Inasema hivi: hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Andiko hili ndugu yangu, kwako mwanamke unayesuka rasta, unavaa mawigi, umebadilisha nywele zako bandia, unasuka hata nywele halisi, andiko hili linakupa uthibitisho, hizo nywele zitakupelekea kwenda kukaa, ama kabla inasema hizo nywele zitakupelekea ukapata kutiwa alama ya moto mwilini mwako, lakini pia utakuwa ukiwa, utaomboleza na utakaa chini. Kwa kusoma maandiko hayo, si mbinguni hapa, si mahali paitwapo mbinguni, lakini Yesu leo anakugusa na huu ujumbe kana kwamba achana na hiyo kusuka.
Mwanamke mmoja akanitafuta akaniambiaje, nilifundisha hii somo, nilipofundisha akaniambia, mtumishi, utakuwa umekosea, hauko sawa, hautakuwa umelielewa, hizi ni nywele halisi. Sasa tunalalaje? Yani nalalaje sasa? Kwa mfano mimi na nywele ndefu nalalaje kwa mfano? Mimi nikamwambia dada, ni mama mtu mzima na watoto wake. Nikamwambia mama, unaonaje ukaomba Mungu akakuthibitishie kana kwamba hichi ninachokuambia ni sawa ama si sawa? Huyu mama akaomba kweli, alifuata, akatii, akapiga magoti akaomba. Alipolala mwanzoni kwa kweli alikuwa anabisha, yani alikuwa ananiona ninadanganya watu, ninapotosha watu. Alipolala akajiona anajisuka mabutu, anajisuka tu nywele zake za kawaida, nywele zake tu halisia. Alipolala akajiona anajisuka yale mabutu kwenda kulala. Ghafla parapanda ikapiga. Parapanda ilipopiga akawa anaona watu wengine wananyakuliwa, wanaondoka, Yesu Kristo yuko pale, yeye hanyakuliwi. Na moja kwa moja akajua kinachomzuia, yani ndani yake Yesu akamwekea, akamwonyesha kabisa, akamwelekeza, akamwelewesha, akamfahamisha, nywele ndizo zinazokusababisha huwezi kunyakuliwa. Akawa sasa anaanza kuhangaika kufumua, yani tayari kajashajisuka, anahangaika anafumua, anahangaika anafumua, nisamee, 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 anafumua nywele zake. Anakuja kustuka, ananipigia simu, anambia, mtumishi wa Mungu, ulikuwa unasema ukweli. Mtumishi wa Mungu, ulichokuwa unasema ni kweli. Mama yangu sikia, dada yangu sikia, unasuka nywele halisi kwa namna yoyote, acha wewe, zifunge tu nywele zako, chukua tu kitambaa, ziweke tu nywele zako vizuri, chana, paka mafuta, ziweke tu katika kawaida, usizisuke. Leo hii umebaki katika ile hali sasa, nywele zangu zitakuwaje? Nywele zangu zitaendaje? Achana na dunia, wewe fuata maandiko. Biblia inasema si kwa kusuka nywele, kusuka nywele kufaani watoto ambao wanatamani kuingia mbinguni. Na imani ya kwamba umesikia. Ndugu wangu, nakukaribisha kanisani. Mimi napatikana Dar es Salaam. Kanisa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu, linapatikana Tegeta Kibo, Tegeta hapa Dar es Salaam. Kama unapata neema kufika karibu na maswali ama unatamani kuokoka, sio mbaya. Namba za simu ni hizi na hatimaye utaweza kuwasiliana nami. Upo nje ya nchi ya Tanzania, unaweza ukaweka hiyo jumlisha 255, lakini kama upo ndani ya Tanzania huna haja ya kuweka hiyo jumlisha 255, utaweka tu hiyo 07 10 67 91 04. Namba ya simu ni 0710679104. Ni Mungu aliye mbinguni atusaidie siku ile tukakutane katika ufalme wa mbinguni. Ana.